Mambo vipi mtazamaji wa Simulizi Media? Habari za kuhuzunisha zilizoweza kutufikia hivi sasa ni kuwa ofisi za televisheni ya KBC zimeweza kushika moto na kuungua hadi majivu dakika ama masaa machache yaliyopita. Kabla nikujuze zaidi, ningeomba uweze kuchukua sekunde yako moja au mbili kubonyeza alama ya subscribe na ubonyeze alama ya notification ili uweze kupata taarifa nyingine kila tunapokuletea. Mpenzi mtazamaji, ofisi za televisheni ya KBC asubuhi ya leo zimeweza kushika moto na kufikia sasa hivi sababu kuu ya moto huo haijaweza kufahamika wala kujulikana. KBC imeweza kupoteza a fortune na mali nyingi tena zaidi kwenye janga hilo la moto. Zimamoto wa Nairobi County waliweza kufika pale na kujaribu kuuzima moto huo, ila juhudi zao hazikuweza kuokoa mashine, equipment na mengineyo yaliyoangamia kwenye moto huo. Jamani, hasira iliyoje hii! Kulingana na taarifa, KBC imekuwa ikienda hasara miaka iliyopita na kufikia sasa kutoka wakati wa Moi era. Imekuwa ikifanya juhudi za kujaribu kuimarika kama stesheni ya serikali na moto huu umeweza kunywesha juhudi hizo maji makubwa. Ni mpigo mkubwa sana kwa KBC na hasa wafanyikazi na vile vile wanahabari wa televisheni hiyo. Tukipata taarifa nyingine kuhusu moto huu basi tutaweza kukufikishia mpenzi mtazamaji. Hebu fika kwenye upande wa comment section uweze kutueleza maoni yako kuhusu janga hili la moto au uweze kutupa ujumbe uliokufikia. Mpenzi mtazamaji, ni hayo tu sasa hivi. Usisahau kulike video hii na tupatane tena kwenye taarifa na uhondo ujao. Mpenzi mtazamaji, hii ni Simulizi Media.